Leo tutapita nyumbani angalau kutoa mkono wa pole kwa wazazi wetu, lakini zaidi pia kwa ndugu zetu ambao pia wamefikwa na mauti ya ndugu zetu. Hapa tunaye mzee Msuya, yeye pamoja na mama, lakini pamoja na wajukuu, lakini pia tunaye Dr. Daudi ambaye pia ni mume wa mmoja wa marehemu ambao wamefariki, lakini pia tunaye tena mume na watoto pia ambao ni familia pia ambayo wazazi wao wa kike wamefariki. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametoa neno la faraja, na hapa mzee wetu Msuya kama jana alivyoahidi kwamba kwanza inatakiwa angalau mnapotaka kupata matibabu katika hizo hospitali kubwa ikiwemo Jakaya, hospitali kubwa ya moyo ya Jakaya, lakini zaidi pia Muhimbili, lakini hata kule Dodoma hospitali ya Benjamin Mkapa, kwamba kusiwe kuna usumbufu wa aina yoyote. Lakini nayo faraja kwamba mzee Msuya leo amepigiwa simu na mmoja wa watendaji wa hospitali ya Jakaya ambayo inashikiliwa kwa sasa na mtendaji mkuu anaitwa Dr. Kisenge, ili angalau sasa waweze kuangalia namna gani katika matibabu hayo ambayo kwa muda mrefu huwa yanakuwa yana usumbufu, basi angalau wazee wetu hawa wawe wanapata matibabu hayo, lakini kwa njia ambazo hazitakuwa zinasumbua. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Rais ametuagiza vitu ambavyo tumeshindwa kuvishusha, tutaviona kwenye gari. Ametupatia sukari kilo 100, mchele kilo 200, maharage kilo 100, lakini ametupatia ngano, mafuta, maziwa, yogurt, juice, maji, soda pamoja na tambi. Lakini pia ameelekeza kwamba tuje na vitambaa ambavyo na vitenge ambavyo tutamfunika mama pamoja na baadhi ya wajukuu, lakini zaidi pia na upande wa mama zetu wako wenye mnaita kina Kayembi, ili angalau kuleta ile faraja kwamba Mheshimiwa Rais amelia msiba pamoja na ninyi. Ni kwamba mzee Msuya alikuwa ni mtumishi wa umma, ameanza kufanya kazi tangu enzi za TANU kukitumikia chama, lakini amefanya kazi serikalini na amefanya kazi kama mkuu wa wilaya wa wilaya kadhaa nyingi, lakini mwisho amestaafu kama mtumishi katika ofisi ya waziri mkuu kwenye idara ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo pia Mheshimiwa Rais anapotoa pole katika msiba huu, anatoa pole moja kwamba wazazi walikuwa pia ni watumishi katika serikali, pamoja na kwamba amestaafu, lakini wana haki pia ya kupewa faraja, faraja na serikali, lakini pia faraja na viongozi. Lakini mbili, miongoni mwa wenzetu ambao pia wamepoteza maisha ni watumishi wa umma, akiwemo pia Dr. Nora ambaye alikuwa ni mtumishi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe, lakini vile vile hata Dr. Daudi ambaye bado pia naye ni mtumishi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa unaweza kuona kwamba mnyororo huo bado pia ndugu yetu Sia naye alikuwa ni mtumishi wa NSSF wa serikali. Kwa hiyo pole hii maana yake ni kwamba inatawanyika zaidi, kwa maana katika ule ubinadamu, lakini zaidi pia inaakisi kwamba hawa ni watumishi wa umma, lakini pia kwa mzee wetu naye alikuwa pia ni mtumishi wa umma. Sasa Mheshimiwa Rais pamoja na vitu hivi ambavyo amevitoa, lakini pia ametoa mkono wa pole, kwa maana kwamba tutakapokabidhi nyinyi familia mtakaa mtaangalia, lakini msisitizo wake ilikuwa kiasi kidogo cha pole anachokitoa basi kikaendelee kusaidia watoto walioachwa, lakini pia ikaendelee kusaidia wazazi walioachwa. Watoto katika makuzi yao kuna wakati wanaweza kakua wakawa wanakumbuka, wanasema Tumekwama jambo fulani, hebu basi wakikumbuka hivi wanaweza katukumbuka na sisi tukamwambia Mheshimiwa Rais wetu kwamba yule kijana mmoja anataka kuwa pilot, lakini uwezo sio mkubwa. Tunaomba Mheshimiwa Rais, kwa uwezo wako basi angalau na wewe utusaidie tena kuwa excel, watoto waweze kuwa hivyo ambavyo tumesema.
Ya mpira Muhimbili wa Beta, nataka nichukue nafasi hii awali ya yote kumshukuru Mungu. Mungu ndiye alitupa watoto, akanipa jukumu la kuwalea na kuwasaidia na ili waweze kuishi maisha mazuri. Jukumu hilo Mungu alilonipa niliweza kulifanya kwa uwezo wangu wote, na watoto wamesoma, wamepata kazi, na kila mmoja akawa ana kazi yake anaifanya. Lakini nashukuru Mungu vile vile kwamba hawa watoto wamekuwa katika maadili mazuri, wamekuwa wanamkumbuka Mungu, wamekuwa wanafanya kazi zao kwa weledi na wamefanikisha mambo mengi sana. Lakini Mungu akawapenda zaidi kuliko mimi. Nimekaa nao takriban ya zaidi ya
Naam, taarifa hiyo ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akiweza kutoa pole na salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mara baada ya kuwatembelea wazazi wa watoto wanne waliofariki kwa ajali ya Prado kugongana uso kwa uso na lori mkoani Pwani. Ametoa pole na kuelekeza kwamba wazazi hao waweze kutibiwa kwa hadhi ya VIP treatment katika hospitali zote nchini. Tunajua ni miongoni mwa vitu ambavyo vinastaajabisha kwa sababu ya matukio kama haya ni nadra sana kutokea, lakini yakitokea yanaweza kuacha majanga na madhara makubwa katika familia. Unajua, kupotelewa na watoto wako wanne imekuwa ni jambo ambalo linasikitisha kwenye familia. Kuondokewa na watoto wako inakuwa ni jambo kubwa sana ambalo sio rahisi kulihandle, sio rahisi kulivumilia. Ni mapenzi ya Mungu, japo binadamu inatukumba changamoto ndo zinatukuta kama hivyo, hatuna budi kumshukuru yeye. Yeah, lakini aliweza kutoa zawadi ya shilingi milioni 10 pamoja na vifaa pale, kama ulivyotazama mtazamaji wangu wa Habari Maalum TV, ametoa vitenge, ametoa vikombe na zawadi ya shilingi milioni 10. Albert Chalamila akiweza kumwakilisha vizuri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Taarifa hiyo inatupeleka kwenye taarifa nyingine ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezindua kituo cha mkonga mkubwa wa mawasiliano wa bahari submarine cable na teknolojia mawasiliano ya kasi ya 5G ya Airtel Agosti 10, 2023 Mbezi Beach Tanki Bovu jijini Dar es Salaam. Pia amewasihi Watanzania kuweza kutumia namba moja ambao utasaidia kwenye mifumo mbalimbali ya katika sekta za uchumi wa nchi. Twende tukapate taarifa hii mtazamaji, kisha tutarejea hapa.
Kwa kuzingatia mwelekeo wa nchi yetu kushiriki uchumi wa kidigitali, bado tuna mengi ya kufanya, na hivyo nitoe maelekezo yafuatayo. Kwanza, Wizara ya Habari na Teknolojia ya Habari inayosimamia sera ya TEHAMA kwa kushirikiana na wizara nyingine na taasisi husika zihakikishe mifumo yote ya TEHAMA inayotumika ndani ya serikali inasomana. Nilishasema mara mbili, hii mara ya tatu, natarajia kuona utekelezaji. Lakini niseme na watoa huduma ndani ya Tanzania, mabenki, Wizara ya Elimu inayo enroll wa Tanzania wakiwa wadogo, lakini Wizara ya Afya inayotibu wa Tanzania na wizara nyingine zote zinazotoa huduma. Hebu sasa twendeni tukatumie namba moja tu ya Mtanzania. Namba moja tu ya Mtanzania. Anapoambiwa Samia Suluhu ni namba 20 ndani ya Tanzania, basi taarifa zangu zote, taasisi zote Zikivuta namba 20, awe Samia Suluhu mmoja yule yule, taarifa zile zile. Sababu sasa hivi naweza nikawa namba 20 NIDA, lakini nikienda benki kuna taarifa zingine, nikienda afya nakotibiwa taarifa zingine, shule huku nilikosajiliwa taarifa zingine. Sasa hii inaleta hata usalama ndani ya nchi unakuwa na wasiwasi kidogo. Tunataka kujuana nani ni nani. Mwenyeji wa Tanzania ajulikane ni mwenyeji wa Tanzania. Mgeni aliyopo tumjue huyu ni mgeni aliyopo. Kwa hiyo mkitumia namba moja inayonitambulisha Samia Suluhu, kila taasisi ikifungua ni namba ile ile, ni Samia yule yule. Na hii itatupunguzia sasa napokwenda kutaka huduma huku, lete hiki, lete hiki, lete ya mtendaji barua, lete hiki, lete hiki. Nikitoka hapo na kwenda taasisi nyingine, lete, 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 lete. Hii itatupunguzia lete lete. Kwa sasa tuna kazi ya kukagua taarifa zote za Watanzania walioko kwenye NIDA na namba zetu. Kwa hiyo kila Mtanzania ahakikishe kwamba taarifa alizozitoa NIDA ni sahihi. Kama haziko sahihi aende akarekebishe ili tumtambue kwa taarifa hizo alizozitoa. Na hapa tutaweza kujuana nani ni nani ndani ya nchi yetu. Kwa nitoe wito huo kwa taasisi zote zinazotumia huduma, zinazotoa huduma kwa Watanzania kutumia namba moja ya NIDA. Na hii itarahisisha pia NIDA, kwamba NIDA wana numbers wanazotoa kwa Watanzania. Akizaliwa leo tayari anaingizwa kwenye, akipewa tu kile cheti na hospitali kwamba Mtanzania kazaliwa, wa kike au wa kiume, ameingizwa kwenye mtandao, automatic anapata namba yake. Na taarifa zake tunaanza kuzikusanya kuanzia siku ile kazaliwa. Tunaanza na taarifa zake za hospitali, kazaliwa hospitali gani, saa ngapi, jinsia yake, kilo yake alipozaliwa, ana afya hana, ili taasisi nyingine ziweze kuchukua hizo taarifa na kumfanyia kazi huyu Mtanzania. Niombe sana watu wa wizara, Waziri Mkuu uko hapa, naomba lisimamie hilo, lisimamie hilo.
Naam, taarifa hiyo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo ameomba kila sekta iweze kutumia namba moja na Watanzania wahakikishe kwamba namba walizotoa au taarifa walizotoa kwenye kuandikisha namba ya NIDA kwa maana ya kitambulisho cha taifa ziwe kamili au ziwe sahihi kwa ajili ya kurahisisha zoezi hili la kutambua nani ni nani katika taifa letu. Unatakiwa kujulikana we ni Mtanzania ama sio Mtanzania, kwamba turahisishe sasa mfumo uwe rahisi kwenye sekta binafsi na za serikali, kwenye sekta mbalimbali, kwa maana ya ukifika hospitalini iwe rahisi kutambulika kwamba wewe ni nani. Ukienda benki ukitaja namba yako inakupa taarifa zote za kwako ambazo uliandikisha kwenye kitambulisho cha taifa, na hii itarahisisha sana watu kuweza kutoa huduma kwa wepesi. Itasaidia kupunguza zile kukaa muda mrefu kusubiri huduma katika sekta fulani, labda sekta ya kilimo, watu wameenda kufanya biashara, wanaomba zile export permit kwa ajili ya kusafirisha mizigo yao kuelekea nje ya nchi, wameomba vibali vya kusafirisha hizo bidhaa zao, inakuwa rahisi kupata kwa sababu mfumo umerahisishwa kwa sababu ya namba. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa agizo hilo kuhakikisha kuja na namba moja ili tuweze kulinda pia usalama wa nchi yetu, ambapo itaweza kupunguza wizi wa mitandaoni. Kumekuwa kuna tabia nyingi sana ambazo watu wameibiwa mtandaoni kwa kudhulumiwa, kwamba mtu anakupigia simu anaomba pesa, anakuambia kwamba kuna mtoto wako anaumwa shuleni. Wazazi wetu huko majumbani wamepigiwa sana simu, wamesumbuliwa sana na watu ambao hawajulikani kwa sababu ya taarifa zao hazipatikani. Ukiweza kufuatilia unaambiwa jina ni Mwajuma, wakati uliokuwa unaongea naye ni mwanaume. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto sana kwenye masuala ya ulinzi, kwenye masuala ya kuibiwa, huku watu wa cybercrime kukiwa kuna namba moja itaweza kurahisisha sasa mtu alikupigia simu unaweza kumjua, kumbe ni fulani Juma Zakaria au Juma fulani au Francis John, unaweza kumjua kwamba huyu ndio aliyenipigia simu kwa ajili ya kunirubuni kutokana na changamoto zake ambazo yeye anazihitaji. Kwa hiyo itapunguza huo wizi wa mitandaoni. Kutakuwa kuna faida nyingi ambazo kama taifa tutazipata kama tukienda kutumia namba moja. Kwa hiyo Mtanzania namba moja mpaka namba ambayo itakuwa imefikiwa idadi. Kikubwa tu taarifa zako ambazo umetoa kwenye kitambulisho cha taifa kwa maana ya NIDA ziwe kamili ili huo mpango uweze kukamilika na taifa tuweze kuweza kutumia hizo namba. Taarifa hiyo inatupeleka kwenye taarifa nyingine, lakini kabla tujafika huko nikukumbushe tu unao nafasi ya kushiriki na sisi kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii kwa maana ya Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Habari Maalum TV. Kumbuka pia tuko live YouTube, watu wa mikoani kule, mkoani Tabora, Mwanza, Kigoma, Katavi, Rukwa, Dodoma, Shinyanga, Simiyu, pamoja na Singida, bila kusahau Mara, Mbeya kule. Mnao nafasi pia kushiriki na sisi kupitia YouTube kule, unaweza kustream live. Pia Habari Maalum TV kupitia kisimbuzi cha Azam unaweza kutupata mubashara hivi sasa na tukaweza kujumuika na sisi pamoja hapa. Lakini unaweza kupiga pia simu tuweze kujadili masuala ambayo yaliyotokea takriban wiki moja tulionao kwa siku ya leo. Tusonge mbele kwenye taarifa nyingine ambako mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura ameonya watu wanaopanga kuandamana ili kuiangusha serikali, akisema wasijaribu kutingisha kiberiti kwa kuwa polisi wako imara kukabiliana nao. Mwenzetu Zawadiel Peter aliandaa taarifa hii kikamilifu, ametupatia, twende tukamsikilize.
Mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura ameonya watu wanaopanga kuandamana ili kuangusha serikali, akisema wasijaribu kutingisha kiberiti kwa kuwa polisi wa mara imara kukabiliana nao. Wambura ametoa onyo hilo baada ya kusambaa kwa taarifa katika mitandao ya kijamii inahusu kundi la watu wenye nia ya kuandaa maandamano nchi nzima ili kuangusha serikali kabla ya mwaka 2025. Wambura ametoa onyo hilo leo Ijumaa Agosti 11, 2023 wakati akizungumza na wanahabari, ambapo amesema kundi hilo linahusisha maandamano hayo na kushawishi Watanzania kuunga mkono na hoja zinazoendelea za bandari.
Kwa hoja. Na vile vile tukaamini kwa sababu baadhi ya watu hawa walikwenda mahakamani, basi wangeheshimu maamuzi ya mahakama. Lakini badala yake wametoka sasa na kuanza kutafuta ushawishi na kuchochea kuwataka Watanzania waingie kwenye maandamano ya nchi nzima. Lakini mmoja amekwenda mbali zaidi na kusema watahakikisha wanaangusha serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya mwaka 2025. Huu ni uhaini. Nimewaita hapa kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kuwahakikishia watu hawa, kwanza wakome kabisa na wasisitishe matamshi yao hayo ya kichochezi. Lakini jambo la pili ni wataarifu tu kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Uchochezi wanaofanya, uhaini wanaoplani, wote ni makosa ya jinai. Jeshi la polisi halitakaa kimya na kuwavumilia. Kama walidhani tuko kimya, basi tutakwenda kuwaonyesha hatuko kimya.
Ikumbukwe kuwa jana Agosti 10, Mahakama Kuu ya Kanda ya Mbeya imetoa uamuzi wa mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kati ya serikali ya Tanzania na Dubai IGA, ikisema hakuna tatizo, hivyo pingamizi lililowekwa na walalamikaji halina mashiko. Pia jana Spika wa Bunge Tulia Ackson, wakati akizungumza na wananchi wa jimbo la Mbeya mjini, aliwatahadharisha Watanzania kutounga mkono maandamano yanayopangwa kufanyika nchi nzima kupinga uamuzi wa mahakama hiyo.
Taarifa hiyo ya mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura ameonya watu hao kutokuandamana na kupindua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ikiongozwa na Jemedari Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni ndio kiongozi wetu mkuu. Ameweza kuambia kwamba wasitikise kiberiti, kwamba wako imara kukabiliana na watu hao. Pia amewaonya wasifanye hivyo kabisa. Taarifa hiyo inatupeleka kwenye taarifa nyingine ambako wananchi wa kata ya Mwasekwa wamekabiliana na changamoto ya kukosa maeneo ya kufanyia maziko ya wapendwa wao, hali iliyosababisha kuwazika pembeni mwa nyumba zao. Bwana Ernest Mwalingo ametoa kilio kwa mbunge wa jimbo la Mbeya na kata hiyo ya Mwasekwa Dr. Tulia Ackson akiwaomba Kuwatafutia eneo rasmi la kufanyia maziko. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo hilo na spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson ameweza kuahidi wananchi hao kwenda kuzungumza na wakala wa misitu Tanzania TFS ili wawezeshe kutenga eneo na kuwakabidhi wananchi hao kwa ajili ya kuzika wapendwa wao. Taarifa hiyo imetoka jijini Mbeya. Twende tukapate taarifa kamili, tutarejea hapa.
Kwa sababu jiji linaendelea na sasa hivi kama unavyoona maendeleo yako makubwa, lakini tatizo la sisi watu wa Mwasekwa bado tunazikana kwenye nyumba zetu kiasi kwamba hata miundombinu huwezi ukaendeleza tena. Sasa pendekezo, kuna kipindi niliongea na mkutano hadhara wa kijiji kwamba kwa sababu sisi mali asili imetukuta hapa, kwa nini tusichukue eneo ambalo liko karibu na barabara ili tuweze kufanya nini, kuwa eneo la mazishi kwa ajili ya wananchi wa Mwasekwa.
Eneo la maziko amesema kuhusu hao watu wa misitu kwa maana ya TFS. Tutazungumza nao tuone uwezekano wa hilo jambo, na nafikiri kwa kweli ni jambo la heri, kwa sababu maeneo ya mijini kwamba kila mtu atakuwa anazika nyumbani kwake kidogo inaleta changamoto. Sasa mimi nataka tu kujua kabla hata sijaenda huko TFS, hili ni jambo ambalo ninyi wana Mwansekwa mmekubaliana kwamba sasa mtaacha kuzika majumbani tuanze kuzika pale, au niwape muda mfanye mkutano wenu na mheshimiwa diwani mkubaliane, ndio nikaombe eneo? Kwa sababu tukishaomba eneo alafu mtu ukaona zika nyumbani ni makosa. Sijui kama hilo tunajua. Tukishapewa eneo kama kata, sehemu ya maziko, huruhusiwi kuzika tena nyumbani. Kwa sasa mimi naomba ili isije kwa mbunge alikuja akasema ama mbunge akafanya maamuzi, nadhani muamue pamoja kama kata, ili hayo maombi mimi ninavyosonga nayo, hao watu wakija huku wote mwe mnazungumza lugha moja. Wasije wakaja watu huku kuangalia kuwauliza, alafu mnasema mimi nataka kuzikwa pale pale, nataka kuzika pale pale. Tutatazama pia kwa ujumla ramani yetu ya Mwansekwa, yale maeneo ambayo ni ya hapa, tutajaribu kuona eneo gani litolewe kwa ajili ya maziko kama tutalipata. Kwa hiyo tunaenda nayo yote kwa sura mbili, kwa maana kwamba huenda ikawa ni hapo panaposemwa ama itakuwa mahali pengine, lakini mtaletewa jibu maadamu mmelileta kama ombi hilo, nalo tumelichukua, si ndio jamani? Mwansekwa oye! Mwansekwa oye!
Taarifa hiyo kutoka jijini Mbeya ambako spika wa bunge akiweza kutolea ufafanuzi na kuahidi wananchi wa kata ya Mwasekwa jijini Mbeya kwamba atatafutia eneo kwa ajili ya kuwazika wapendwa wao. Ataongea na TFS, wakala wa hifadhi nchini Tanzania, kuweza kupatia eneo kwa ajili ya kuwazika wapendwa wao. Sasa hivi kumekuwa kuna population kubwa sana hususan kwenye miji mikubwa ambayo inaendelea na yenye watu wengi hususan kama mkoa wa Dar es Salaam, Mbeya, Dodoma, Mwanza, Morogoro, Tanga, miongoni mwa majiji ambayo yanakuwa kwa kasi na population yake imekuwa ni kubwa sana kiasi cha kwamba inapelekea sasa eneo la maziko kuwa ni machache na ambayo yanafanya watu kuweza kuwazika wapendwa wao nyumbani kwao ama pembezoni tu mwa eneo ambalo wanaona liko wazi. Kwa hiyo taarifa hii imewakumba au kadhia hii imewakumba wakazi wa kata ya Mwasekwa jijini Mbeya mara baada ya kukosa eneo la kuwazika wapendwa wao na kuzungumza na spika wa bunge kwenye mkutano wa hadhara na wananchi hao na kumuomba aweze kuwatafutia eneo kwa ajili ya kuwazika wapendwa wao. Miongoni mwa vitu ambavyo vinavutia kwa kweli, kwa sababu na ni muhimu kwa jamii kuwa kuna maeneo maalum kwa ajili ya kuzika wapendwa wetu, na ikitokea kama hivi kwamba eneo limejaa, serikali iweze kuona namna gani wanatupatia wananchi sehemu ya kuzika wapendwa wetu, sio mpaka maeneo yanajaa kabisa watu wanaanza kupiga kelele, sehemu za kuwazika wapendwa wetu zinakosekana. Inapelekea mpaka watu kuanza kuwazika majumbani kwao au pembezoni tu mwa nyumbani kwao, inakuwa sio jambo zuri. Kwa serikali pamoja na wananchi waweze kuwa wanatoa taarifa mapema kwa serikali na kuwaomba kutafuta eneo maalum kwa ajili ya kuwazika wapendwa wetu, na sehemu likijaa basi tuweze kutoa taarifa mapema ili serikali iweze kuona namna gani inatoa eneo jipya kwa ajili ya kuwazika watu wetu ambao tunaenda kuwastiri waliotangulia mbele za haki. Mtazamaji, unao nafasi ya kushiriki na sisi kupitia namba za simu 075857539939 kwa ujumbe wako wa message au kupiga simu hapa studio, na sisi tutaweza kupokea na Kuchangia maoni yako kuhusiana na mada ambazo tuko nazo kwa siku ya leo. Pia unaweza kutufuata katika kurasa zetu za mbalimbali za kijamii kwa maana Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Tuko live. Unaweza kututazama kule ukiwa katika mkoa wowote ule nchini Tanzania, lakini bila kusahau kisimbuzi cha Azam namba 12, StarTimes namba 126, tuko live muda huu. Tupate mapumziko mafupi kutoka chuo cha Mchukwi ambao wanatupa nguvu kwa saa hili, kisha tutarejea hapa.
Mkuu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Mchukwi kilichopo wilaya ya Kibiti mkoani Pwani kinawatangazia nafasi za masomo ya uuguzi na ukunga kwa mwaka wa masomo 2023-2024 katika kozi zifuatazo: diploma ya uuguzi na ukunga kwa miaka 3, diploma ya uuguzi na ukunga kwa wanaojiendeleza kwa mwaka mmoja. Sifa za mwombaji: mwombaji awe amehitimu kidato cha 4 au cha 6 na awe na ufaulu wa alama D4 katika masomo ya biolojia, kemia na fizikia. Kwa wanaojiendeleza, mwombaji awe amemaliza mafunzo ya ngazi ya cheti. Chuo kipo ndani ya hospitali bora ya Mission Mchukwi na kina mazingira mazuri ya kujifunzia. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Pia tuna kozi fupi ya mafunzo ya udereva wa awali, yaani driving course. Chuo kimesajiliwa chini ya NACTVET yenye usajili wa namba REG mkwaju HAS mkwaju 136 na TNMC legislation namba 03094. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia nambari ya simu ya 0652 49 95 32 au 0677 542803. Maombi yatumwe kwa email mchukuhealthinstitute@gmail.com au tembelea website yetu ya www.mchas.ac.tz. Karibu tukuhudumie kwa huduma bora na upendo.
Naam, tumerejea hapa mara baada ya break fupi kutoka kwenye hospitali ya Mchukwi iliyoko Pwani. Wanakutangazia nafasi za masomo kwa wale wanaotamani kwenda kusoma masuala ya afya. Wapo katika mkoa wa Pwani, wanatoa huduma hiyo, huduma hizo ambazo unaweza kupata ukiwa mahali ambapo mazingira yake ni salama na yenye uhakika, chakula na malazi yako kwa uhakika zaidi. Pia wanatoa kozi za udereva kwa maana ya short course ambazo zinakupa nafasi ya kuongeza sifa ya kuwa mwajiriwa ambaye uliyekamilika. Mchukwi Institute Health Allied Science walioko mkoa wa Pwani wanatupeleka kwenye taarifa nyingine ambako mamlaka ya mapato ya Tanzania TRA imesema kuwa katika mabadiliko ya sheria ya kodi ya mwaka 2023, serikali imeweka kodi ya mapato kwa wasafirishaji wa abiria kwa kutumia pikipiki zenye gurudumu mawili maarufu kama bodaboda, ambapo wanatakiwa kulipa kiasi cha shilingi 65,000 kwa mwaka. Hayo yamesemwa jana na afisa usimamizi wa kodi kutoka mamlaka ya mapato Tanzania TRA Hamadi Mteli wakati akiwasilisha Mada ya mabadiliko ya sheria mbalimbali za kodi kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Simiyu. Mteli amesema kuwa hiyo ni moja ya sheria ya kodi ambayo ni mpya na imewagusa bodaboda, ambapo watatakiwa kuchangia serikali kiasi hicho cha shilingi 65,000 kwa mwaka kuanzia mwaka huu wa fedha ambapo tayari umeanza tangu Julai mosi 2023. Tukapata taarifa kamili, tutarejea hapa.
Pikipiki za biashara zinazobeba abiria almaarufu boda boda wataichangia serikali yao pendwa shilingi 65,000 tu kwa mwaka. Pikipiki za miguu mitatu kwa maana ya bajaji tunawapigia magoti waichangie serikali yao pendwa shilingi 120,000 tu kwa mwaka, na wajivune kwa hilo. Hicho ndicho kiwango kipya cha kodi ya mapato kwa magari ya individual kitakachotumika na kinachotumika kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu.
Kodi hii ya mwaka mzima inalipwa kwa awamu nne: awamu ya mwezi wa tatu, awamu ya mwezi wa sita, mwezi wa tisa na mwezi wa 12. Kwa awamu moja mtu huyu anaendesha pikipiki ataweza kuichangia serikali shilingi 16,250.
Kodi ambayo imeletwa kwetu sisi hailingani na kipato ambacho tunakipata kwa siku, hata kama imekuwa ni kwa robo mwaka au kwa muda gani, lakini inatuumiza sisi sana kwa asilimia kubwa. Lakini leo ulipie LATRA, bado kuna bima sio 59,000, hiyo LATRA 17,000. Leo uje na mambo ya TRA 65,000, ni changamoto kubwa sana. Sasa hivi mafuta yameshapanda bei.
Tumerejea hapa kutoka kwa taarifa hiyo ambako sasa bodaboda wataanza kulipia kodi ya shilingi 65,000 kwa mwaka mara baada ya mabadiliko ya kisheria yaliyoanza kwa mwaka mpya wa serikali kwa maana ya Julai 23. Mwaka wa serikali unaanza mwezi wa saba kuelekea mwaka mwingine, kwa maana wao wanahesabu kuanzia mwezi wa saba mpaka mwezi wa sita. Mwaka unakuwa umeisha, kisha unaanza tena mwezi wa saba mpaka mwezi wa saba mwakani. Kwa hiyo ni tofauti kidogo na tulivyozoea, mwaka unaisha mwezi wa 12, mwezi wa kwanza tunaanza. Bodaboda sasa wataanza kulipia kodi ambayo itakuwa na wagharimu shilingi 65,000 kwa mwaka. Taarifa hiyo inatupeleka kwenye taarifa nyingine ambapo sasa kesi ambayo ilikuwa ikiendeshwa katika jiji la Mbeya, mahakama imeweza kuitupilia mbali mara baada ya kutokizi vigezo, na mahakama imeamua sasa kuitupilia mbali kesi hiyo, ambapo tunajua imekuwa na mlolongo mrefu, imekuwa ikizungumzwa sana, imekuwa ikijadiliwa mno katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa maana ya Instagram kule, magrupu mbalimbali ya WhatsApp wamekuwa wakijadili kuhusiana na swala hili. Viongozi mbalimbali wa serikali wamekuwa wakieleza namna gani faida tunazozipata katika uwekezaji wa bandari. Waziri Mkuu alishawahi kuzungumza kuhusiana na swala hili. Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson aliweza kuzungumza kuhusiana na swala hili. Lakini pia ilibua mawaziri pamoja na makamu mwenyekiti wa CCM Taifa Nape Abraham Kinana aliweza kuzungumzia swala hili, na baadhi ya viongozi mbalimbali waliweza kuzungumza kuhusiana na swala la bandari. Lakini kwa upande wa vyama pinzani pia nao waliweza kuzungumza kuhusiana na swala hili, sakata ambalo limekuwa limedumu takriban muda mrefu sasa. Lakini kuna baadhi ya watu ambao waliibuka na kwenda kuishtaki serikali, hususan watu ambao walienda kuishtaki serikali na walikuwa ni watu binafsi ambao wao walikwenda kuishtaki mwaka huu na kutaka kufahamu kwa nini serikali imeweza kukubali kuweza kuingia mkataba huo angali hakuna makubaliano na ushirikishwaji wa wananchi kulingana na maoni yao wao walivyoona. Ni sahihi maamuzi hayo yatoke kwa wananchi na serikali iweze kujiridhisha na bunge kisha kupitisha mswada huu au sheria hii. Shauri hiyo lilifunguliwa na wanasheria watatu kutoka mikoa tofauti, kwa maana wao walivyoona kwamba kuna vipengele vinakiukwa, waliamua kufungua kesi sasa kwa kuishtaki serikali, kwa maana ya masheria hao watatu ambao wakiongozwa na Alphonse Lusako, Emmanuel Chengula pamoja na Rafaeli Ngonde na mwananchi Frank Nyarusi. Wanasheria hao walifungua kesi dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali IG na waziri wa ujenzi na uchukuzi Katibu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na katibu wa Bunge la Tanzania ambaye ni mtendaji mkuu na mratibu wa shughuli za Bunge. Wanasheria hao watatu waliweza kuwakilishwa na mawakili ambaye ni Mpoki Boniface Mwabukusi, Livino Ngalimitumba na Filipo Mwakilima. Pande zote mbili katika shauri hilo zilikubaliana kwamba hoja sita ndizo zitakazobainishwa mahakamani hapo, ambapo wananchi walalamikaji wanatarajiwa kupata maamuzi kuhusu kesi hiyo. Kesi hiyo bana imekuwa ikiendelea katika mahakama ya Mbeya kule, ambako sasa kufikia siku ya juzi maamuzi yake yaliweza kutoka na serikali iliweza kutupilia mbali hukumu ya kesi hiyo, na baada ya kutupiliwa mbali wao waliweza kusema kwamba wanaenda kukata rufaa, kwa maana wanasheria ambao wao walishindwa. Lakini haikuishia hapo, kwa sababu ya kutokuridhishwa na maamuzi ya serikali na hoja ambazo wao walizokuwa wakizipigania au walikuwa wakitaka kujua kutoka kwa serikali zimekaaje, zinakaa vipi. Miongoni mwa hoja sita ambazo wao walikuwa wakitaka kujua na wakitaka kuelewa kupitia mkataba ambao serikali imeweza kuingia na serikali ya Tanzania kwenye uwasilishaji ni kwanza, kutia saini kuwasilisha bungeni na kuridhia mkataba wa Tanzania na Dubai katika kifungu cha 11 na sheria ya mamlaka ya nchi kuwasiliana na rasilimali na maliasili, sheria namba 5 ya mwaka 2017 kilichosomwa pamoja na sheria ya mapitio majadiliano ya mikataba ya masharti hasi, sheria namba 6 ya mwaka 2017. Miongoni mwa vitu ambavyo serikali ilitaka wanasheria ambao walifungua kesi dhidi ya waziri wa uchukuzi pamoja na wawakilishi ambao wao walienda kuwashtaki kule mahakamani. Hoja ya kwanza ilikuwa ni kuwasilisha bungeni na kuridhia mkataba wa Tanzania na Dubai. Yaani ile kuwasilisha bungeni na kuridhia pasipo kushirikisha umma. Wao wanasema wanataka kujua wamefanya fanyaje, kwa sababu vifungu vya sheria vinazungumza hapa, sheria namba 5 ya mwaka 2017 kwa madai yao wakidai hivyo. Na kitu cha pili ambacho nataka kujua ni kuhusiana na ni umma uliarifiwa na kupewa muda wa mwafaka wa kushiriki kutoa maoni yao kama sheria zinavyotaka kuhusiana na utaratibu wa kupitisha na kuridhia mkataba. Kitu cha pili ambacho mwanasheria hawa watatu wakiongozwa na mawakili walitaka kujua, je, muda ambao walitoa kwa umma kuwashirikisha ulitosha kushiriki na kupitisha mkataba huo? Hiyo ni kitu cha pili ambacho wao walitaka kujua katika shauri hiyo. Lakini kitu cha tatu ni kama ibara ya pili na ya nne kipengele cha pili kinakiuka ibara ya 10 ya kwanza kipengele cha 8 na hoja ya 4 kama IGA na kati ya Tanzania na Dubai ni mkataba na hoja hii ni hoja ya tatu. Walitaka kujua kama shauri hilo la hoja na ibara ya pili zinakiuka ibara ya namba 1 na 8 na hoja ya 4 kama IGA kati ya Tanzania na Dubai na ni kama mkataba na hoja wao wanataka kujua. Hiyo ni hoja ya tatu. Hoja ya nne ambayo iliwasilishwa ni kama IGA kati ya Tanzania na Dubai ni mkataba, na hoja ya tano ni kama ibara ya pili na ya 23 za IGA zinakiuka kifungu cha 25 cha sheria ya mkataba ya Tanzania. Hoja ya sita inawasilishwa ni kama IGA kati ya Tanzania na Dubai ilifuata taratibu za kisheria katika kuchagua njia za kubuni ambazo zimewekwa chini ya kifungu cha 64 cha sheria ya nchi. Hayo ni miongoni mwa vitu ambavyo walitaka kujua na hoja sita ambazo wao walitaka kufahamu kutoka mahakamani pale, na wale washtaki waziri wa uchukuzi. Lakini kutokana na sakata hili na baada ya mahakama kutupilia mbali, tuliona wawakilishi wa wanasheria hawa watatu ambao walienda kushtaki serikali wakizungumza mara baada ya kushindwa kwao katika mahakama kuko jijini Mbeya. Twende tupate nafasi ya kuwatazama kisha tutarejea hapa.
Hii ilikuwa ni hatua ya kwanza tuliyoichukua kuja mahakamani ili tuweze kupata tafsiri sahihi ya hicho walichokuwa wakikiita makubaliano huko mitaani. Tumepata, mahakama imepata nafasi, kwa sababu sisi tulikuwa tukibishana kule, maana ya kuja mahakamani ni uipe mahakama nafasi ya kufanya kazi. Mara baada ya hukumu nilipata dakika 3 au 4 za kushauriana na wateja wangu. Tumesikia uamuzi wa mahakama, ila hatukubaliani nao kwa misingi ya kisheria. Kwanza moja, mahakama haitakiwi kurefrain kutoa oda pale inapogundua kuna tatizo. Mahakama inapogundua kuna tatizo, moja ya mahakama ni kutoa amri. Tulileta mkataba na mahakama, kuna baadhi ya maeneo ambayo tumeona mahakama imesema haiwezi kutoa amri kwa sababu kuna vifungu vya marekebisho, jambo ambalo tunaamini sio sahihi. Ukigundua kosa unatakiwa ulitolee amri. Mkataba huu umekiuka sheria za maliasili kwa kuelekeza migogoro yote ikiwemo ile ya ndani itakayotokana na mikataba midogo ya nchi na ile inahusiana na ule mkataba isikuliziwe nje ya Tanzania na kwa sheria za Tanzania, lakini na mamlaka zilizo nje ya Tanzania. Sasa ukishagundua hilo tatizo, unachotakiwa ni kutoa amri kuhusiana na hilo, sio kuwithhold amri. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nayo tunakwenda mahakama ya rufaa ya Tanzania kwa ajili ya kuchallenge. Jambo la pili, tutakwenda mahakama ya rufaa kwa sababu sisi tulishatoa maelezo na tulishaonyesha ni kwa nini Dubai haina instrument, kwa sababu instrument iliyotolewa ziko kule, ni part ya hiyo agreement. Kwa hiyo zilitakiwa itolewe mamlaka au itolewe order kulingana na zile instrument zilizoko kule. Je, ile instrument iliyoko kule nyuma ni ya Emirate, United Arab Emirate, utaikuta ni ya mtu tu ameandika. Kwa hiyo tunaamini mahakama ilitakiwa itoe amri kwamba kwa sababu huyu hana capacity na ana utata wa capacity, tayari huo sio mkataba. Na kwa sababu wanasema ni jambo la tatu tunaotaka twende mahakama ya rufaa. Sisi tunazungumzia mali asili ya nchi ambayo tayari nchi tulilizia azimio la Umoja wa Mataifa na kuweka vigezo vya namna ya kusimamia rasilimali zetu, na sheria ile iko bayana kwamba mambo yote yanayohusu mali asili yatashughulikiwa ndani ya Tanzania.
Wananchi ambao mna nia njema, ambao mmetunga mkono na mmeunga mkono petitioners kwa kipindi chote, tusitoke kwenye hiyo mistari ili tuwe na right track. Nawaambia haya kwa sababu haya sio mambo ya kimahakama tena. Haya sio mambo ya kimahakama tena. Mahakama imeshasema haiwezi kaingilia wabunge. Wabunge mtawaingilia nyinyi wananchi. Na namna gani ya kuingilia?
Kushukuru viongozi wote wa dini, Wakristo kwa Waislamu, waliokuja mahakamani kusikiliza hii kesi kwa hatua ya sasa. Iko hivi, tumeshinda hii vita kwa umma. Tumeshinda hii vita kwa umma. Tuna Mungu ambaye ametutuma kwa wakati huu kuzungumza kuhusu rasilimali za taifa. Kwa hiyo hatutateteleka. Tumesikiliza kigugumizi cha mahakama na tumemwelekeza mawakili wetu ambao wamefika hapa na wote ambao kwenye think tank group kwamba tutakata rufaa immediately, tutatuma leo leo intention ya kuappeal haya mambo ambayo ametupa mahakama kuu. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kuwashukuru Watanzania wote. Mnajua hii kesi imechangiwa na wananchi wa kawaida kabisa. Hii kesi haijachangiwa na NGO yoyote kutoka nje. Tukihitaja mkeka wetu hapa tunakuta kuna 500, 1000, 2000 na kuendelea. Lakini most watu waliochangia kwenye hii mkeka ni wananchi wa kawaida. Kwa hiyo kuna kitu tunakiita public interest litigation. Ni kesi mkakati kwa maslahi ya umma, na hii ndio definition yake kwamba Watanganyika mmeamua kusapoti kesi yenu.
Naam, hao ni wapinzani ambao Au mawakili ambao walikuwa wanasimamia upande wa washtaki kwa wakishtaki serikali wamezungumza hapo mara baada ya kushindwa na mahakama kutupilia mbali kesi yao. Lakini mara baada ya hukumu hiyo iliweza kumuibua ambaye ni Profesa Asad ambaye alikuwa ni ambaye ameshughulikia utawala wa fedha. Profesa Musa Assad ametaja sababu tatu za faida za uwekezaji wa bandari nchini. Mara baada ya sagasaga hili kuendelea, naye ameibuka na kusema kwamba kama Tanzania itaweza kuwekeza na bandari yetu itatanuliwa, wawekezaji kutoka Dubai watakuja, basi tutaweza kunufaika. Na ametaja sababu kuu tatu ambazo Tanzania tutaweza kunufaika nazo. Kwanza amesema mabadiliko ya teknolojia na mifumo, uwezo wa wafanyakazi katika ngazi za kati na za juu, kuwaongezea ujuzi na ufanisi. Profesa Asadi amewahi kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Ametaja sababu hizo na kusema kwamba ni kukosekana kwa uwekezaji wa kutosha, hivyo ni muhimu kupata mwekezaji kutoka nje ya nchi kwa lengo la kuwekeza katika bandari hii na kuongeza ufanisi, kwa sababu ya vitu sasa hivi havitoki vingi katika bandari, kwa maana ya wafanyabiashara wanasubiri mizigo muda mrefu, lakini wawekezaji wakija kutakurahisishwa utokaji wa makontena, utokaji wa mizigo kutoka bandari kuu kwenda kwa wafanyabiashara, kwenda kwa wajasiriamali, kwenda kwa watu wenye uhitaji wa bidhaa hizi. Kwa hiyo kutakuwa kuna importation ya vitu vingi zaidi, na kupitia hicho serikali itaweza kupata fedha nyingi ambazo watu watakuwa wanapitisha mizigo mingi hapa kwenye nchi jirani, watakuwa na uhitaji Rwanda, Kongo kule watakuwa wanapitisha mizigo yao hapa, kwa sababu mizigo hiyo itakuwa inapitishwa kwa urahisi zaidi, kwa sababu ya sasa hivi vinachelewa, kwa sababu ya teknolojia kubwa wao sasa hivi wanayo ambao watakuja kuiwekeza hapo, lakini sasa hivi kidogo sio kama ile ambayo itakuja kuwekezwa na watu kutoka Dubai. Kwa hiyo watu wetu watakuwa wafanisi kwenye kufanya urahisishaji wa mizigo kutoka bandarini kwenda kwa wafanyabiashara. Huyo ni Profesa Musa Assad ambaye kwa upande wake yeye aliweza kuzungumzia kuhusiana na bandari ya Dar es Salaam, na yeye ameweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na sakata hilo na kusema kwamba endapo sasa serikali itaweza kuwekeza kwenye bandari, kwa maana ya upanuzi wa bandari hiyo, wataweza kunufaika kupitia uwekezaji huo. Lakini kuna watu wengine ambao pia walichangia, ukiachana na Profesa Musa Assad ambaye yeye aliweza kuzungumzia kwa upande wake kwamba kutakuwa kuna faida kubwa nyingi ambazo Tanzania tutaipata kupitia bandari hiyo. Watu wengine ambao waliibuka na kuzungumza kuhusiana na sakata hili mara baada ya mahakama kutoka kule jijini Mbeya kutupilia mbali kesi hiyo. Watu wengine waliokuja kuzungumza kutokana na yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa kule mahakamani na yale ambayo walikuwa wakijadiliana kuhusiana na vile vipengele sita ambavyo vilikuwa vinahojiwa na vilikuwa vinaulizwa na wanasheria ambao walikuja kuishtaki serikali. Ni mmoja hapo ni Marisa ambaye yeye pia alitoa maoni yake na kuelezea namna gani jambo hili lilivyo mpaka sasa hivi. Alisema kwamba alikuja na mtazamo wake tofauti tofauti na kusema mahakama imekubali kuwa kilichochapishwa bungeni ni mkataba na sio maridhiano, kwa namna ambavyo vile vipengele sita vilikuwa vikizungumzwa kwamba washtaki walikuwa wanauliza serikali, wenyewe wamepitisha maridhiano kwamba sio mkataba, ni maridhiano. Kwa hiyo huyu ndugu yetu Marisa anasema mahakama imekubali kuwa kilichopitishwa bungeni ni mkataba na sio maridhiano. Mahakama imenukuu kifungu cha 108 kipengele cha pili cha kanuni cha kudumu za bunge, standing orders, kuhusu utaratibu wa kuulizia mikataba ya kitaifa. Mahakama imesema bunge limepewa mamlaka ya kikatiba ya nchi ibara 63 kipengele cha 3 kupitisha mkataba na sio maridhiano. Na kitu cha pili ambacho amekiainisha hapa ndugu yetu Marisa, amesema mahakama imekubali kuwa muda wa kutoa maoni public opinion ulikuwa ni mdogo, siku moja, na watu 72 walijitokeza na ni wachache kuwasilisha Watanzania wote. Lakini mahakama imesema kulikuwa na fursa ya kutoa maoni kwa njia ya mtandao na watu wangeweza kutumia kwa wingi. Reference kesi ambayo ilijitokeza kule nchini Kenya ya Simeoni Kioko Kitheka mwezi wa miezi 18 dhidi ya serikali ya kaunti ya Machakos nchini Kenya mwaka 2018. Lakini kitu cha pili cha tatu ambacho tukizungumza Marisa Ni kuhusiana na mahakama imesema pamoja na kwamba masuala ya kibandari, hayo ilikuwa ni maamuzi ya mahakama kutokana na zile hoja sita zilizoulizwa na upande wa washtaki ambao wanaishtaki serikali. Anasema hapa mahakama imesema pamoja na kwamba masuala ya bandari ni mambo ya muungano, lakini haioni uovu wa mkataba wa DP World kugusa Tanganyika tu unless watoa maombi walete ushahidi kama kuna nia ovu iliyokusudiwa na serikali kutojumuisha bandari ya Zanzibar. Hayo ni maoni ya tatu, au ni mambo matatu ambayo mahakama ilikuwa ikiyatoa kwa watu ambao wanaishtaki serikali. Lakini kitu cha nne ambacho mahakama iliamuru ni kwamba kuhusu maombi kutoka bunge kutegua uazimio wa kupitisha mkataba huo, mahakama imesema haina mamlaka kuingilia muhimili wa bunge, lakini imeshauri bunge ipitie maoni ya watu na kurekebisha vile visivyofaa kwenye mkataba huo, lakini isionekane yaliyojadiliwa bungeni ndiyo ya msingi tu, wakati kuna akili kubwa ziko mtaani. Responsibility should not be limited what the parliament considers to be reasonable. Kwa maana ya muda ambao uliwekwa na bunge unatakiwa uongezwe, wasikilize pia maoni kutoka kwa watu. Ushauri huo wa mahakama kwenda kwa muhimili wa serikali kwa maana ya bunge. Kitu cha tano ni kuhusu kupoteza sovereignty yetu baada ya kuwakabidhi DP World bandari ya bandari. Mahakama imesema hilo haliwezi kutokea kwa sababu masuala yote ya ulinzi na usalama wa bandari yatasimamiwa ipasavyo na Jeshi la Ulinzi wa Tanzania. Na hayo ndio yaliyojiri kutoka jijini Mbeya kutokana na kesi ambayo ilikuwa ikiendelea kuhusiana na bandari na watu walioishtaki serikali, hususan waziri wa uchukuzi ambaye na naibu wake walioshtakiwa, na hivyo kuamriwa na mahakama kwamba yenyewe haina mamlaka ya kuingilia muhimili wa serikali na kushauri tu waweze kuangalia public opinion. Pia mawazo mengi yako mtaani. Hicho ndicho kilichojiri kutoka jijini Mbeya kwenye mahakama iliyohusu swala la bandari. Hiyo mimi nimekuripotia mambo ambayo yalijadiliwa kule, mahakama imeamua vipi na watu waliojitokeza kutoa maoni yao na mawakili ambao walishindwa kutokana na msimamo wao. Kumbuka tu mara baada ya msimamo ya mawakili waliotoa kusema kwamba wanataka kukata rufaa, wakishindwa wataelekea hivi. Jana Camillus IGP wa polisi aliweza kutoa angalizo kwamba umejizatiti kwa wale watu ambao wanataka kuandamana, kitu kitachowakuta wasitikise kiberiti, wako imara na wataweza kuwashughulikia. Hayo ndio yaliyojiri kutokana na sakata hili. Toke hapo twende kwenye taarifa nyingine, lakini nikupe taarifa nzuri pia. Unaweza kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii kwa maana ya Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Habari Maalum TV ili tuweze kujumuika pamoja. Tuko live YouTube, unaweza kutufuata kule, lakini unaweza pia kutupigia kupitia namba zetu za simu ambazo tunakutajia hapo hivi sasa kwa maana ya 0758573939. Ukatupigia hapa kututumia ujumbe wako kutoka sehemu uliopo wewe kuhusiana na mada ambazo tuko nazo kwa siku ya leo. Wewe mkazi wa Dodoma, wewe mkazi wa Tabora, wewe mkazi wa Singida, mkazi wa Rukwa, Katavi, Kigoma, kule Kibondo, Kibirizi, pamoja na mkazi wa Kagera, Mwanza, Mara, watu wa Shinyanga, bila kuwasahau watu wa Mtwara kule, watu wa Arusha, Moshi, Kilimanjaro. Unayo nafasi pia kushiriki na sisi kupitia kurasa zetu hizo za kijamii na kutumia ujumbe wa message au kutupigia simu hapa studio, na sisi tutausoma hapo ili tuweze kushiriki pamoja, tuende kwenda sawa. Taarifa nyingine ambayo tulionayo kwa siku ya leo ambapo imeweza kujitokeza takriban wiki zima hili sasa ni kuhusiana na tume kushirikiana na mamlaka ya serikali ya mtandao imetengeneza mfumo wa kidijitali ya usimamizi wa vyama vya ushiriki MAVU unaolenga kurahisisha usimamizi wa uendeshaji wa vyama vya ushirika na nia ya kuongeza ufanisi wa uwazi wa uwajibikaji. Hayo yamesemwa na Dr. Benson Ndiege, msajili wa vyama vya ushiriki na mtendaji wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, ambayo imetolewa jijini Dodoma wakati akizungumza na wahandisi wa habari. Twende tukapate taarifa hii kutoka habari huko Maelezo, ambao wao wametusogezea taarifa hii kwa ukubwa zaidi. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja ameagiza Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFC kupitia shamba la miti Sao Hill kusimamia maeneo yote yaliyovamiwa na kuhakikisha maeneo yote yanaokolewa na kurudishwa kwenye taasisi.
Maeneo yote yaliyovamiwa, hakikisheni tunaenda Kuyasimamia vizuri na wavamizi wanaondolewa. Juzi juzi hapa Mheshimiwa Rais ameunda kamati ya mawaziri 8. Tumetembea nchi nzima. Matarajio ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha changamoto hasa hizi za uvamizi zinaisha. Yaliyovamiwa nyuma ndo hayo yameundiwa kamati. Sasa tutashangaa leo hii mnaanza kuibua migogoro mipya. Kwenye shamba letu kuna wananchi wamezunguka pia. Jamani, migogoro mipya hatuta.
Kwa upande wake, kaimu muhifadhi mkuu wa shamba la miti Sao Hill Tebi Yoram amesema amepokea maagizo hayo sanjari na kuahidi kuyatekeleza, huku akieleza mpango mkakati kwenye suala la ukusanyaji wa
Eneo lingine ambalo tumefanyia kazi mwaka huu, tuna mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika, mfumo wa kidijitali wa usimamizi wa vyama vya ushirika tunaita MUVU, MUVU. Hapa ndipo tulipoweka nguvu zaidi mwaka huu. Lengo ni kwamba tuweze kuongeza ufanisi kwenye usimamizi. Kwa mfano, tuna vyama vya ushirika 7300 kama nilivyosema mwanzoni, lakini tuna maafisa ushirika 247. Sasa huo mgawanyo kawaida unaonekana kabisa kwamba ni ngumu sana kuhudumia kila chama kwa wakati, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu zetu tunatakiwa tukague chama angalau mara moja kwa robo, angalau mara moja. Kwa hiyo ukipiga ile 730 unapiga mara 4, alafu unawagawia wale maafisa ushirika, unaweza kuona changamoto iliyopo. Kwa hiyo tumeenda kwenye mfumo wa kidijitali. Mfumo huu unasaidia vyama vyote vya ushirika vinatakiwa vianze kutoa ripoti yake kupitia mfumo wa MUVU, ambao utaongeza ufanisi, utaongeza uwazi, lakini pia utaongeza uwajibikaji sambamba na utendaji kazi wa wale maafisa ushirika, lakini pia na watendaji wa vyama vya ushirika. Lakini mfumo huu unapunguza gharama hata za, kwa mfano sasa hivi kabla ya mfumo, vyama vikitaka kupitisha kutumia matumizi yake lazima wapeleke bajeti yao kwa mrajisi msaidizi wa mkoa au mrajisi msaidizi taifa au afisa ushirika awapitishie. Sasa kama nilivyosema, distance ni kubwa kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Kwa hiyo chama kila wakitaka kufanya matumizi wanahitaji kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kutumia mfumo, manake kila kitu watakuwa wanapitishiwa kwa kupitia mfumo huu wa Move. Na mpaka sasa kati ya vyama 7300 tumesha visajili na vimeanza kutumia mfumo huu vyama 5424 tayari vimeshasajiliwa na vimeanza kutumia mfumo huu. Actually mfumo una module wanaita watu wa TEHAMA 14. Kwa hiyo tumejipanga, kuna modules ambayo tumeanzia, kwa mfano usajili, kupitisha makisio, kupitisha taarifa, lakini kuna modules zingine ambazo tutaendelea kuzifanyia kazi jinsi ambavyo mfumo.
Naam, taarifa hiyo kutoka jijini Dodoma inatupeleka kwenye taarifa nyingine ambako Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja ameagiza Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kupitia shamba la miti Sao Hill kusimamia maeneo yote yanayovamiwa na kuhakikisha maeneo yote yanaokolewa na kurudishwa kwenye taasisi. Tukapate taarifa kamili. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja ameagiza Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kupitia shamba la miti Sao Hill kusimamia maeneo yote yaliyovamiwa na kuhakikisha maeneo yote yanaokolewa na kurudishwa kwenye taasisi.
Maeneo yote yaliyovamiwa hakikisheni tunaenda kuyasimamia vizuri na wavamizi wanaondolewa. Juzi juzi hapa Mheshimiwa Rais ameunda kamati ya mawaziri 8. Tumetembea nchi nzima. Matarajio ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha changamoto hasa hizi za uvamizi zinaisha. Yaliyovamiwa nyuma ndo hayo yameundiwa kamati. Sasa tutashangaa leo hii mnaanza kuibua migogoro mipya. Kwenye shamba letu kuna wananchi wamezunguka pia. Jamani, migogoro mipya hatuta.
Kwa upande wake, kaimu muhifadhi mkuu wa shamba la miti Sao Hill Tebi Yoram amesema amepokea maagizo hayo sanjari na kuahidi kuyatekeleza, huku akieleza mpango mkakati kwenye suala la ukusanyaji wa mapato sanjari na utalii wa ekolojia.
Kukusanya mapato ya serikali. Haya yalikuwa ni malengo mahususi ya hapo awali, Sasa hivi tuna malengo mengine ambayo pia tunayasimamia kimkakati. Kuna uzalishaji wa asali au mazao ya nyuki, kwa maana ya ufugaji wa nyuki ambao tunajua ni muhimu sana kwa ajili ya kupata chakula, lakini pia uchavushaji wa mimea kwa ajili ya uzalishaji wa mazao, pia ni chanzo cha kipato. Kwa tunaendelea pia kuendelea na mkakati wa ufugaji nyuki katika shamba. Na lengo jingine ambalo tumeliongeza ni kutangaza utalii wa ekolojia katika maeneo yetu, kwa sababu kuna maeneo muhimu sana ambayo shughuli hizo tunaweza tukazifanya.
Mtazamaji wa Habari Maalum TV, na taarifa hiyo inatupeleka kwenye taarifa mbalimbali zilizojiri kwenye viwanja vya michezo, ambapo hapa nyumbani tunajua michuano maalum ya kutafuta mshindi wa ngao ya jamii kwa maana ya mchezo zinazoendelea kule jijini Tanga. Tunajua kabisa nusu fainali zimechezwa. Simba amecheza na Singida Big Stars, Dar es Salaam Young Africans mabingwa wa kihistoria nchi hii ya Tanzania wameweza kucheza na Azam na kuibuka na ushindi wa bao 2-0, magoli ya Steven Aziz Ki pamoja na Clement Mzize dakika za jioni kabisa zilitosha kabisa kuwapa ushindi wa kuelekea fainali Dar es Salaam Young Africans, huku Simba kuweza kuifunga Singida Big Star kwa mikwaju ya penalti 4-2 mara baada ya kutoka kwa suluhu ya magoli 0-0, kwa maana hawakufungana siku hiyo ya juzi. Hatua hiyo sasa imewapelekea kukutana katika hatua ya fainali wapinzani hawa Simba na Yanga siku ya Jumapili, ambapo mchezo utaanza ni mshindi wa tatu kwa maana ya Singida Big Star kucheza na Azam majira ya saa 9. Baadaye utafuatiwa na mchezo wa fainali wa Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa hawa wa Tanzania kwa nyakati tofauti tofauti, ambao pia ni wababe wa nchi hii. Simba na Yanga wamekuwa wakivuta hisia nyingi sana za wapenzi na washabiki wa mpira hapa nyumbani kwetu. Wao wanaenda kukutana kesho. Nini kitatokea mimi na wewe hatujui. Kikubwa tuweze kutega masikio yetu na macho yetu kule jijini Tanga, tuweze kutazama na kufuatilia kwa makini kipi kitajiri kutoka katika jiji hilo ambalo limejaliwa utajiri mkubwa wa watu wenye ukarimu mwingi sana, ambapo sasa vikosi hivyo maneno ni mengi kwamba nani ataibuka na ushindi, huyu anasema hili, yule anasema lile, nani atakuwa mshindi wa kombe hilo. Kikubwa dakika 90 zipo kwa ajili ya wachezaji wa pande zote mbili kuonesha uwezo wao. Tunajua Dar es Salaam Young Africans wamesajili wachezaji baadhi walioingia katika msimu huu, kina Yao pamoja na kina Jonas Gerard Mkude, kina Hafidh ambaye ni mshambuliaji huyo kutoka kule nchini Ghana, bila kusahau wachezaji ambao wamesajiliwa ni mchezaji kutoka Afrika ya Kusini Skudu Makutubela ambaye ni mchezaji ambaye anavuta hisia sana za watu wengi na ana ushawishi mkubwa sana kutokana na staili yake ya kucheza mitindo tofauti tofauti, akiwa uwanjani, akiwa nje ya uwanja, wakati wa mazoezi. Amekuwa kiburudisho na watu imepelekea kumpenda sana. Kwa upande wa Simba tunajua Luis Jose Miquissone, he is back. Che Malone, ukuta wa Yeriko, yupo pale, amechukua nafasi ya Joash Onyango aliyeelekea kule Singida Big Stars. Lakini bila kumsahau mshambuliaji Onana, Wilson Onana ambaye yeye ametoka klabu ya Royal Sport kutoka kule nchini Rwanda. Lakini kuna mchezaji anaitwa Aubin Kramo, yeye ametoka ASEC Mimosas, winga huyo amekuja kuongeza nguvu kunako klabu hicho. Katikati pale kuna Fabrice Luamba Ngoma ambaye ni namba 6, wenyewe wanadai walimpola kutoka Airport na kumpeleka kunako klabu ya Simba, alikuwa anaelekea kwingine. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa na timu zote hizi mbili kuelekea mchezo wa fainali siku ya Jumapili. Tutaweza kushuhudia nani ataibuka na ushindi na nani atakuwa na furaha zaidi siku ya Jumatatu, ambapo tutakuwa tunaanza wiki mpya na wengine watakuwa na maumivu kutokana na kupoteza fainali hiyo. Na mwanzo wa ligi unatakiwa uanze vizuri. Bila kusahau siku ya leo Simba Sport Club umeweza kutangaza kwamba kufikia hapo saa 7 kamili za mchana kuna jambo kubwa ambalo watalitangaza kwa umma na washabiki wao wa Simba waweze kufuatilia nini kitajiri saa 7 kupitia Simba App. Tutaweza kutoa taarifa nzima kuhusiana na je, ni usajili wa mchezaji ama jambo gani linaweza kutokea. Maana kwenye clip waliotizi kupitia mtandao wao wa kijamii kwa maana wa Instagram, wametizi mkono mmoja ukionyesha mtu akiwa na saa, amevalia saa.
Hivyo hatujui maana yake mmiliki au rais wa heshima wa klabu hiyo ya Simba ndugu yetu Mo Dewji, yeye jana aliweza kusema kwamba Ali Salim ni golikipa mzuri, Aishi Manula golikipa namba 1 nchini Tanzania. Kwa mahitaji makubwa ya Simba kuelekea Super Cup mwaka huu pamoja na michuano mbalimbali ya kimataifa, tunahitaji kusajili golikipa mwingine. Huenda leo saa 7 akatambulishwa golikipa mpya kunako klabu ya Simba mara baada ya golikipa namba 1 ambaye alisajiliwa kule kwenye maandalizi kuelekea msimu huu kufeli na kuumia, kupata majeraha makubwa ambayo yatamweka nje takribani kipindi kirefu ambacho Simba wakaona hatuwezi kukuvumilia, unaweza kutupisha na ukaelekea kwenye kuuguza majeraha yako ambayo umepata. Sasa tusubiri saa 7, watu wa Simba tusubiri kesho, Simba na Yanga inaenda kuchezwa. Ligi kuu nchini Uingereza jana imeanza, Manchester City wakishinda bao 3-1 dhidi ya Burnley. Tunajua mshambuliaji wao hatari Erling Haaland ambaye amepachika bao 2. Ni kama wanasema kwamba ameishia pale ambapo alianzia msimu uliopita, au ameanzia pale ambapo ameishia msimu uliopita. Haaland alibuka mfungaji bora msimu uliopita. Je, msimu huu atapata nafasi tena ya kuchukua kiatu bora kama msimu uliopita alivyofanya? Tunasubiri kuona matokeo ya msimu huu mpya ambao wanatetea taji lao ambao walichukua msimu uliopita. Klabu ya Chelsea pamoja na Liverpool zipo kwenye kinyang'anyiro cha kumwania Moises Caicedo kutoka Brighton, ambapo sasa Liverpool inaonekana kukata tamaa kumwania mchezaji huyu ambaye ameonyesha nia kutaka kujiunga na klabu ya Chelsea. Caicedo miongoni mwa wachezaji ambao wanawaniwa sana na wameshakubaliana kila kitu na Chelsea, lakini siku ya juzi bwana ilitoka taarifa kwamba kuna uwezekano wakajiunga na Liverpool mara baada ya Liverpool kuingilia kati na kusema wanataka kumsajili kuweka dau la euro milioni 110. Tayari Brighton walikuwa washakubaliana na Liverpool, lakini Chelsea akaingia kati pale tena na kusema bado tunataka kumsajili mchezaji huyu. Na kwa upande wa mchezaji yeye alitoa kauli kwamba siwezi kujiunga na Liverpool, naitaka Chelsea kwa sababu tushakubaliana kila kitu, ninachosubiri sasa hivi Chelsea watume ofa yao kwenda kwa Brighton na mimi niweze kujiunga na Chelsea, ndio timu ambayo naitaka kwa sasa. Mambo yalikuwa mengi sana jana, huku watu wanaweka ofa hii, wale wanaweka ofa hii, lakini mwisho wa siku mchezaji mwenyewe akakubali na kusema kwamba mimi nataka kujiunga na klabu ya Chelsea. Sasa tusubiri, Chelsea wako kwenye process nzuri na wapo kwenye nafasi nzuri ya kumchukua Caicedo, lakini pia Lavia ambaye walikuwa wanamtaka kutoka klabu ya Southampton ambaye ni kiungo pia, inasadikika kwamba wamekamilisha usajili wake, muda wote anaweza kutangazwa. Tusubiri yote yatajiri au yote yatatamatika. Sisi ni macho na masikio, tunaweza kutega kwao. Chelsea hao ambao wanajipanga kwenye msimu mpya huu kuhakikisha wanafanya vizuri mara baada ya msimu uliopita kufanya vibaya. Tuweze kusoma jumbe mbili ambazo au jumbe tofauti tofauti ambazo zimetumwa hapa studio na baadhi ya watu ambao wanatufuatilia, ambao toka muda ya saa 1 asubuhi wamekuwa wakiweza kutufuatilia. Anaweza kusema moja ya watu ambao wametuma ujumbe ni wanasema kwamba TFF wasiweke marefa kama wajana. Kwangu mimi huyo wajana sio lile ni goli, kwa sababu ya ni goli. Robert Lumash kutoka hajasema sehemu ambayo alisema, azungumzia kuhusiana na marefari ambao siku ya juzi wakati wanacheza mechi ya Simba na Singida, Singida alipata goli lakini ilihesabiwa ni offside, lakini anasema refa huyo hakustahili kuchezesha. Mtazamaji wa Habari Maalum TV, tumefikia tamati ya jukwaa la mapitio kwa siku ya leo. Tulikuwa wote na kushukuru sana ambayo umekuwa ukinifuatilia toka muda ambao tumeanza saa 1:30 mpaka hivi sasa ambao tunatamatisha jukwaa la mapitio kwa siku ya leo. Nikushukuru sana na sana. Tukutane tena juma lijalo siku kama ya Jumamosi, kwa maana siku kama ya leo tarehe zitabadilika, lakini tutakuwa hapa kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali zilizojiri takriban wiki nzima. Jina langu ni Frank Thomas Lukoko, sina la ziada, nikutakie siku njema. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata. Konnichiwa.